Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa ALIKIBA featuring mmoja kati ya waimbaji ambao wamepotea lakini uwezo wake bado unajulikana. Amzungumzia ASLAY. Mambo ni moto zaidi. Sasa unaambiwa alichokifanya ALIKIBA, japo ametumia dakika chache sana kuweza kuimba ile verse ambayo ASLAY alimpatia, lakini bado ameua. Yani alichokifanya ni zaidi ya uwezo ambao watu waliutegemea kwamba angeweza kufanya, na ASLAY mwenyewe ameweza pia kukiri hilo wakati anafanya exclusive interview na moja kati ya vyombo vya habari hapa nchini Tanzania leo jioni jioni hivi, na Bilhaz Billion nilivyoipata hii story nikasema wacha nisogeze kama ambavyo imenifikia ili uweze ufahamu ni nini ambacho kiko kinaendelea. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime, huu ni uchambuzi live kupitia hapa ndani ya HBTV na nakuletea kila jambo ambalo limejitokeza kwenye hii nyimbo, lakini pia mapokezi, namna ambavyo wameukubali watu, na kisha nakusogezea moja kwa moja kupitia hii video. Hakikisha tu umesubscribe, hakikisha pia umebonyeza alama kikengere ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, and then bila has bilioni naisogeza hii story moja kwa moja kwa namna ifuatayo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa ASLAY featuring ALIKIBA BEMBEA, ikiwa ndo jina halisi la huo wimbo ambao umetengenezwa right now. Ni nyimbo pekee ambayo inavuma zaidi kwenye mitandao ya kijamii, vyombo vya usafiri, lakini pia television. Inaona ni nyimbo ambayo inatembea zaidi kwa spidi moja kubwa zaidi. Mapokeo ya huu wimbo yamekuwa ni makubwa zaidi, na nimejaribu kuangalia huu wimbo ndani ya dakika 59 tayari ilikuwa ina views zaidi ya 49,712. Lakini hata hivyo, kitu ambacho kimefanya watu waupende zaidi ni kwa namna ambavyo ASLAY ameweza kuplay part yake, lakini pia ALIKIBA akavunja kwa upande wa part ambayo alikuwa amepatiwa na ASLAY, na at the end ikaonekana kwamba nyimbo imekuwa ni bonge la nyimbo na has billion. Ikanibidi pia nikusogezee kwa namna ambavyo mapokeo ya huu wimbo yalikuwa yamefanyika. Kwa kwanza kabisa naomba nianze hivi, ndani ya dakika chache ambazo zilikuwa ni chini ya 60, yani chini ya lisali moja, tayari nimejaribu kuangalia tena hapa, wana views zaidi ya 50,000, wamevuka 49,000, wameshaingia ndani ya views wapatao 50,073. Lakini pia nimejaribu kuangalia watu ambao walikuwa wamelike hii nyimbo kwa muda mfupi walikuwa wameshafika 2673, lakini wale ambao pia walikuwa wamedislike, wale ambao walikuwa hawajaipenda walikuwa wameshafika 214. Lakini kuna baadhi ya kitu ambacho huwa kinajitokeza kwenye upande wa dislike, sio kwamba wale wote ambao wanakuwa hawajapenda huo wimbo wanakuwa kweli hawajapenda, no. Kuna ambao wanajikuta tu wakati wanabonyeza sehemu ya like wakawa wamebonyeza sehemu ya dislike, japo pia kuna ambao walikuwa wameintend zaidi kubonyeza sehemu ya dislike wanajikuta wamebonyeza sehemu ya like. Kwa hiyo takwimu haziwezi zikawa correct vile ambavyo ilibidi iwe, lakini all in all inatupatia pia tathmini halisi kwa namna gani ambavyo mapokeo ya huu wimbo yalikuwa yameonekana. Hivi ndivyo ambavyo kwa upande wa mtandao wa kijamii zaidi wa YouTube ulikuwa umeonyesha ndani ya lisali moja ya kwamba watu walikuwa ni wengi kuliko kawaida. Sasa mimi naomba nikuhamishe nikupeleke moja kwa moja kwenye matukio makubwa zaidi ambayo yamejitokeza kwenye huu wimbo ili uweze ufahamu ni kwa namna gani huu wimbo umeweza kuwa na balaa lake, umeweza kufanya vizuri zaidi na umeweza kuonekana kuwa moja kati ya nyimbo ambazo huenda zikafanya vizuri kwenye tasnia ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Na kwa kwanza kabisa anaonekana ASLAY akiwa amekaa na mrembo pembezoni na wote wakiwa wanajivinjari zaidi, lakini pia Kadri wimbo ulivyokuwa unazidi kupigwa, ASLAY anaonekana akiwa anatembea hapa na pale kwenye akivalanda fulani hivi cha hoteli ambayo inaonekana alikuwa ameenda kwa ajili ya kushuti tu, lakini ni moja kati ya mazingira yanayovutia kuendelea kuyatazama kwa namna moja ama nyingine. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimejitokeza ni kwamba ASLAY amekuwa ndo mtu pekee ambaye amefungua huu wimbo. Yaani kuanzia verse ya kwanza anasikika yeye, lakini kwa upande wa introduction ilikuwa imesikika ile jingo la ALIKIBA, bonge la jingo ambayo inamfanya azidi kuwa maarufu zaidi mitaani kwetu, ambalo kila mmoja ambaye ni shabiki yake basi utamsikia anasema yo. Moja kati ya jingo moja kubwa zaidi ndio jingo ambayo imeanza kwenye huu wimbo, then ikawa imefuata jingo ya production kwa upande wa ASLAY, na ni namna ambavyo kwa mwanzo kabisa ilikuwa imeonekana. Lakini pia kwa upande wa ASLAY ni kwamba ameweza kutumia location moja kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu kwanzia nimemwona akiwa amekaa kwenye kitanda ambacho pia unaweza kuwa unaona slide ambazo zinapita kwenye hii video. Anaonekana kuwa hapo kwa upande wa namna fulani hivi kwa muda mrefu zaidi, na location hiyo imetumika kuwa location ya aina moja tu, ambapo mbeleni kidogo zaidi kuna picha ambazo mnaweza mkawa mnaziona pia kwenye hii video ambazo zinamuonesha ASLAY akiwa amesimama katikati ya jengo na ukuta wote ukiwa ni mweupe na akiwa anaenjoy kwa kuimba mziki huu ambao unaenda kwa jina hilo la BEMBEA. Na kwa mwanzoni kabisa wakati huu wimbo wa BEMBEA ulipokuwa umekuja, picha ya mrembo ambaye alikuwa amekaa kwenye kitanda na ASLAY ndio picha ambayo ilionekana akiwa anabembea kweli kwenye moja kati ya sehemu ambazo zilikuwa zimeunganishwa katikati ya nguzo mbili, na akawa ametengenezewa namna ambavyo anaweza akakaa na kaenjoy maana halisi ya kubembea. Huyo ndo ASLAY, na ndivyo ambavyo ameonekana kwa upande wake kwenye huu wimbo ambao unaenda kwa jina la BEMBEA, ambao ni wa ASLAY mwenyewe featuring ALIKIBA. Lakini tukihamia kwenye upande wa ALIKIBA, naye ameua sana. Ukiangalia kuna video ambayo nimekuonesha namna ambavyo ALIKIBA ametangaza mauaji makubwa zaidi kwenye ulimwengu wa game, akisema kwamba ni hit after hit kama ambavyo wengine wamekuwa wakitumia zaidi. 2019 tukiwa tumeelekea mwishoni kabisa, ile nguo ambayo niliposti, na kama hujaiangalia pia na kuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description, unaweza kupata ya time ya kuweza kuiangalia. Ni nguo fulani hivi ambayo inamuonesha akiwa amevaa nguo nyeusi kama sehemu ya trouser, lakini kwa juu zaidi akiwa amevaa yellow fulani hivi, ametokelezea na miwani fulani hivi, alikuwa amependeza of course, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimemfanya aweze kuvutia kwa namna moja ama nyingine. Sasa kwenye hii video ALIKIBA anaingia kwenye hiyo sehemu akiwa na hizo nguo, na alikuwa ameingia kwenye sehemu ambayo ni location fulani hivi ambayo imetengenezwa kwa rangi hiyo hiyo ya yellow, lakini ambayo ni tofauti na yellow nyingine ambayo tumeizoea, na ni sehemu ambayo anaonekana yeye kama yeye. Na kwa kipande cha pili ambacho kilikuwa kinakuja, ALIKIBA anaonekana akiwa na mrembo mwingine ambaye yeye aliamua kumchukua na kumtumia kwenye hiyo location, na at the end wakawa wametengeneza scene ambayo ilikuwa inapendeza of course, ukiangalia kwa namna ambavyo ilikuwa imewekwa. ALIKIBA pia kwenye scene hiyo hiyo moja anaonekana akiwa amesimama pia na moja kati ya waimbaji wakubwa kutokea nchini Kenya, na yeye pia akawa ameshirikiana naye kwenye hiyo sehemu, japo sauti yake haikusikika kwenye hii verse ambayo ALIKIBA alikuwa anaimba. Hivi ndivyo ambavyo ALIKIBA ameanza kuja kwenye verse ya kwanza wakati akiwa ameamua kufanya mziki wa kipekee zaidi na Bilhaz Bilioni. Ikanibidi nikusogezee vile ambavyo nilikuwa nimeiona. Kwa awamu ya pili pia ALIKIBA anaonekana akiwa na mrembo na wakiwa wamewasha taa fulani hivi za mahabati za night night, taa zile nyekundu, na anaonekana akiwa yuko kwenye kochi ya kipekee. Yani ni moja kati ya sehemu ambazo of course zimefanya mazingira kunoga zaidi na kuonekana kuwa mazuri. ALIKIBA ameonekana hapo na mrembo huyo, na at the end wakawa wamekamilisha ile sehemu ya verse ambayo ilibidi aweze kuiimba, na wakawa wameweza akufanya vizuri kwenye hii nyimbo ya ASLAY. Lakini hata hivyo ALIKIBA pia alikuja kwenye mwonekano mwingine ambao alikuwa amevaa pull over ambayo ni ya mikono mifupi white, na kwa chini pia akawa amevalia white, na chini kabisa kwenye upande wa viatu akawa pia amevaa Kiatu cheupe, jambo ambalo limemfanya aweze kuwa na muonekano fulani hivi mzuri. Pembezoni akawa anaonekana pia mwimbaji kutokea nchini Kenya ambaye naye kwa namna moja alipiga black, lakini ndani akawa amevalia pia nguo fulani hivi nyeupe, akawa amekamilisha kile ambacho tulikuwa tunakiita muonekano mzuri na collaboration ya hawa wawili wote kwa pamoja wakiwa wameonekana vizuri kwa namna moja ama nyingine. Hiyo ni baadhi ya summary ya kile ambacho kimejitokeza kwenye huu wimbo, lakini ambacho ningetamani pia kukujuza ni kwamba director ambaye amefanya hii video anafahamika kwa jina la Hanscana, moja kati ya madirector wa zamani lakini mdogo kiumri. Nadhani Hanscana bado hajafikisha hata 30, lakini amekuwa akifanya kazi nzuri zaidi na anaonekana kufanya vizuri kwa namna moja ama nyingine. Big shout out to ASLAY, big shout out to my big bro King Kiba, pia big shout out to Hanscana, big shout out kwa wewe pia ambao unatazama kupitia hapa ndani ya HBTV. Ili kusisitize, mimi kazi yangu ni kusogezea habari zote especially za infotainment ambazo zinakuwa zimejitokeza Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hakikisha mtu wangu umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Hapo unakuwa na uhakika kujipatia kila update masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba nikuache then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike